Declare grace upon grace. In the mighty name of Jesus, I worship you and I give you glory. If there one be sick, I declare healing in Jesus' name. I declare deliverance to the captive. Those bound, I declare liberty. In the mighty name of Jesus, I pray those in need promotion. I go to shop in the mighty name of Jesus. We give you glory. We give you honor. I declare no more affliction. I worship you, mighty God. Oh, Shakapandia dosa kapa. Lokohosa katamanida. Yozokohosa katamakandi amada. Yozoka patakata. I declare season of well lifting. I declare here is scatter of forces of darkness. I declare breakthrough. I worship you, Lord. You are gracious. Let your favor be with us. Let your mighty hand be upon us. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi. Macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Father, we give you glory and I pray I share your words for revelation and anointing. That Lord, I may speak your very oracles. Let there be none to be offended. And let come with power to transform lives and destinies as well. I pray my word be full of grace. I pray, King of glory, do with us as you would such a season like this. We wait on you. Lord, have your way. Thank you, mighty God. I worship you, give you glory. I love you, holy love of God. I worship you, King of Kings. I worship you, mighty God. We worship you alone. Thank you, Holy Spirit. Order our step. We desire more of you. These sons have your way. Take preeminence. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Wewe ni zaidi ya mshindi. Nasema you are more than a conqueror. You will conquer every battle. Utashinda mambo yote ambayo yatatokea upande wa kwako. Amen. And God is able. Want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa and Mama. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Baraka kubwa kuwa na wazazi. Amen. Hallelujah. Jua walipanda mbegu na ndio maana tuko hapa. Kwa naangalia wakati mwingine tunakaa kwa mti, unaweza ukaenda kona njia unapata mti, unakaa pale na unafurahia kivuli. Ni kwa sababu miti mingine unakalia pale, kuna mtu alipanda miaka mingi iliyopita, lakini wewe unafika pale kufurahia ile kivuli sababu mtu alipanda mti. Amen. Na wao they labored. That's why tunaweza tukawa na mahali pa kuabudu Bwana bila kung'ang'ana kwingi, bila kuanzia zero. Amen. Na tutaishi kushukuru Bwana. Na wewe pia si you labor, wengine watafurahia sababu na wewe pia you labored at your point. Amen. And let us make our verse, recite our verse for this year. Joshua chapter 1 verse 8, NLT. 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to observe everything written on it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Lord God, asante. Tunaweza tukaketi, pigia wakwaya makofi kwa kimataifa, wanaenda mbali, hawatazuia.
Kama uko nyuma, naomba usongee, tushiriki neno la Bwana pamoja na sisi wote tutabarikiwa. Tuketi vizuri. First Samuel. Oh Jesus. First Samuel chapter 22. First Samuel chapter 22 verse 1, verse 2. Acha nianze verse 2. Nasema, and everyone that was in distress, and everyone that was in debt, and everyone that was in discontent was discontented, gathered themselves unto him, and he became captain over them. And there were with him about 400 men. Second Samuel chapter 23, verse 8. I will be reading as we proceed, but let me read just few verses. Nasema, these be the names of the mighty men whom David had. The Tekoite that sat in the seat of the chief among the captains, and the same was Adino the Eznite. He lifted up his spear against 800 men whom he slew in one time. Verse 9, after him was Eleazar, the son of Dodo, the Ahohite, one of the three mighty men of David, when he defeated the Philistines that were gathered together in battle, and men of Israel were gone away. Verse 10, this is, he arose and smote the Philistine until his hand was weary, and his hand was cleaving to the sword. And the Lord wrought in great victory that day, and the people returned after him only to spoil. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Tumekuwa tukiongea kuhusu the commanded blessing, and I want to launch deeper. If I were to write, ningeweka semicolon, alafu niseme the power of unity ama gathering together. Maandiko inatuambia kwamba in Hebrews chapter 10 verse 23, do not neglect the assembling of, verse 25, do not forsake the assembling of ourselves together as is the manner of some, but exhorting one another even much the more as we see the day approaching. Huyo ni Waibrania anatuonya akituambia tusipuuze kukusanyika pamoja kwa wapendwa kama ilivyo desturi ya wengine. Lakini anasema lakini tutiane moyo mmoja kwa mmoja, tukingojea ama tukiona kama vile siku ya kuja kwa Bwana inakaribia. Kwa hivyo inatuonyesha umuhimu mkubwa wa kukusanyika pamoja kwa wapendwa, kwa maana pale Bwana huamrisha baraka kubwa. Na maandiko inaendelea kutuambia kwamba in Timothy, First Timothy chapter 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, kwamba siku za mwisho kuna wengine, some will depart from faith. The manner of some that neglect the assembling of ourselves together, they will depart from faith and they will follow the false doctrines of the devil. Yaani wale ambao tunaambiwa tusikue kama wao wengine ambao hupuuza kusanyika wapendwa. Tunaambiwa siku za mwisho hao wengine, those some, they will depart from faith. Wataondokea imani ile ya kweli, na wakiondoka hawatakaa bila imani. Wataingia imani ambao ni mafundisho ambao ni ya kishetani. Na kwa hivyo tunaambiwa kwa lugha nyingine, watapotoka, wataondoka kwa njia ya kweli na watakuwa kuangamia kwa njia kwenda kwa njia ambao ni ya jehanamu. Na inaanza wapi? Kwa kupuuza kukusanyika kwa wapendwa pamoja. Nataka nikuonyeshe ni kwa nini ambao maandiko kila wakati inatuexhort ama inatutia moyo tukusanyike pamoja. Hapa tumesoma First Samuel chapter 22, Samueli wa kwanza 22 mstari wa kwanza inasema, wakati Daudi walijua amejificha kwa mapango ya Adulamu, watu wake walimwendea Walienda pale, ilikuwa ni wakati wa vita. Na napenda mstari wa pili nasema, na wote wale ambao walikuwa kwa dhiki, wale ambao walikuwa kwa deni, na wale ambao walikuwa na uchungu, now they gathered together. Angalia hapa, hao watu wako kwa dhiki, wako kwa uchungu na wako kwa madeni, lakini wakanajua hatutaishia kwa madeni, hatutaishia kwa uchungu, we can do something. Tunaweza tukakusanyika pamoja tupate suluhisho. Tuko kwa hali ambayo ni ya dhiki haifurahishi, but we can gather. Sikia, kila mara watu wakiona aliko na wanachukua hatua, mambo makubwa yanaanza kutendeka. Sijui nini ilikuwa inawafanya wakae kwa madeni, pengine hali ilikuwa uchumi mbaya, hawakuwa wazembe wazembe, pengine uongozi mbaya ulisababisha wakae kwa in distress, in pain, lakini wakakusanyika pamoja kwa mapango, kwa mtu ambaye anaonekana haendi mbali, lakini ako na anointing ya Mungu juu yake, ako na mafuta ya Bwana juu yake. They gather together. Kwa mtu ambaye hana cheo lakini anafukuzwa na mfalme, wakakusanyika pamoja. Kila mara watu wakikusanyika na ajenda ya Bwana inakuwa pale, na kuambia hiyo mkusanyiko huwezi ukaupuuza. Kila ambacho kinazalika pale, hata kama ionekani mwanzo mwanzo, ipewe wakati, at the appointed time. Hata nikuonyeshe what happened when they gathered together. Hatuambiwi majina yao, tunaambiwa they assembled themselves together as okay, inasema and everyone, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao walikusanyika kwake. Kile wamekuja nacho ni uchungu, ni dhiki na ni deni. Hao hawapeangi majina, hiyo ndio jina yao common. Wale walikuwa na shida hizo tatu common, wakakusanyika pamoja kwake. Wamekusanyika si kwa mtu ambaye atawapea msaada, handout. Ni mtu ambaye pia ako mbioni, sababu anakimbizwa na mfalme. Na so walipokusanyika kuna kitu kiliwafanyikia. Maandiko inaendelea kusema, naye akawa jemedari wao, na wao waliokuwa pamoja naye walipata watu 400. Walipokusanyika kwa hiyo hali, he became their captain. Akawaambia kwa lugha nyingine, ni kweli kuna uchungu, lakini msiwe na shaka. Ni kweli mko na madeni, lakini mtatoka. Ni kweli mko hii hali, lakini hamko hapa permanent. Kuna potential iko ndani yenu ambayo ukikaa peke yako itatokea, lakini ukikusanyika, hiyo potential inaweza itakuwa unlocked. Hiyo potential utafundishika na itakuwa unlocked, ufanyike kitu cha maana.
Amen.
Na sasa Second Samuel chapter 22, Samueli wa pili, sura ya 23 mstari wa 8 inasema, these be the names of the mighty men of David. Haya ndiyo majina ya watu wakuu, majemedari ambao ni wakuu wa Daudi, watu ambao ni wale mwanzo waliitwa hawana maana, wale ambao walionekana wana mateso, walionekana ni kweli walikuwa na mateso na walikuwa kwa dhiki na uchungu, lakini mwisho wake after gathering together, tunaambiwa these be the names of the mighty men of David. Hawa ndio majina ya mashujaa wakuu wa Daudi. Na tunaanza kuambiwa kwanza, tunaambiwa wa kwanza tunaambiwa alikuwa nani? Tunaambiwa the first one alikuwa anaitwa the name of the mighty man of David, the Tekoite that sat at the seat of the chief among the captain, the name was Adino. Alikuwa anaitwa Adino wa kwanza. Tunaambiwa huyu Adino peke yake aliinua mkuki na akaua watu 800. Huyu ni mtu siku moja alikuwa kwa ndeni, kwa dhiki na kwa uchungu, mahali pa chini, kuona kama hali inaisha, lakini baada ya kukusanyika akatiwa moyo, akafundishwa vita, akaambiwa kuna potential ndani yako, hautaishia hapa. Na tunaambiwa siku moja akasimama peke yake akaua jeshi ya watu 800 na mkuki. Sababu siku moja wakati alikuwa anaangamia, he gathered together, na kukaumbika kitu ndani yake, kukaumbika tumaini.
Dhiki ikaondoka, uchungu ukaondoka, sama madeni yakaondoka pia. Na kwa hivyo he became mighty. Sasa nikwambie, hautasikia mtu ambaye anaitwa mighty ambaye ako kwa dhiki ama kwa madeni. Ukisikia this is mighty, ako mighty pande zote. Ametoka kwa madeni tayari. Hawezi akaitwa mighty wakati ako masikini. He became mighty sababu akiitwa mighty ama shujaa mkubwa, hakuna rank, ameinuliwa mpaka. Sasa nikuonyeshe jambo hapa. Mwanzo tunawaona watu ambao wako madeni na dhiki, lakini hapo wanaitwa mighty sababu tayari wameingia kwa ufalme, ni majemedari, ni mashujaa. Tunaambiwa he lifted his spear, akaua watu 800 peke yake. Na tunaambiwa wa pili alikuwa Eliaza. Eliaza naye tunaambiwa mwana wa Dodo, Adodo, naye peke yake. Wafilisti walipokuja, alichukua kisu akapigana mpaka kisu kikashikilia mkono, mkono ukachoka, lakini ikawa hauwezi ukaachilia kisu, na akawaua wote, akawashinda. Mtu ambaye alikuwa ana uchungu, huzuni, dhiki na deni, mwisho anakuwa shujaa. Na tunaambiwa watatu naye, verse 10 nasema, he smote until his hand was weary, and he cleft the sword, and the Lord brought great victory that day. Na Mungu akamletea ushindi mkubwa. And after him was Shammah the son of Agee, the Hittites, and the Philistines were gathered. Walikusanyika kwa shamba ya mdengu, na ikampata ako pale peke yake, wengine wote wameenda. Na maandiko inasema yeye peke yake akafanyika jeshi ya mtu mmoja, na akawapiga wote akawashinda. Wale wengine walikuja tu to spoil, kuchukua nyara, sababu shujaa mmoja amepigana vita zote na akawashinda peke yake. Na huyo shujaa ambaye amepigana ni yule siku moja alikuwa kwa madeni, kwa madhiki na kwa hali ya uchungu. Nimekuja kukuongelesha mtu, hata kama uko kwa madeni leo, hata kama kuna mambo ambayo yamekuletea dhiki, hata kama kuna mambo yanakuonyesha unafika kikomo, bado uko na future kubwa, bado hatima yako ni kuu, utafanyika shujaa mkubwa. Only God build your faith na ujichochee kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, utatokea na ushindi mkubwa. Yale ambayo yanatendeka kwa Isaiah, usibabaike naye. Mashujaa wakubwa at one point. Soma kitabu kimoja, na mmoja aliogopa, aliposema ameogopa, akasema, tunajua wewe ni shujaa. Akacheka akasema, hey, hata mashujaa wakati mwingine huogopa. Nakuja kukuambia hata mashujaa wakati mwingine wanakuwa chini, lakini mwisho wao wanakuwa wakubwa. Alikuwa kwa madeni na kwa dhiki na kwa uchungu, but when they gathered chini ya mtu ambaye, nikurudishe nyuma, First Samuel chapter 6 chapter 16 na 13. Nasema huyu Daudi ni yule ambaye alikuwa ametiliwa mafuta na Samueli. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Na kutoka pale ndio vita zikaanza. Kama unapitia vita ni sababu kuna kitu iko ndani yako. Wakati hapo ametiliwa mafuta alikuwa tu ako msituni, ni mbuzi na ng'ombe na kukimbizana, lakini mafuta alipotiliwa mafuta vita zikaanza, sababu kuna kitu kikubwa lazima kizalike ndani yake. Nimekwambia kama kuna vita unapambana, pambana kwa bidii ukiwa unajua hatima yako itatokea vizuri. Usikwamike ama usikwamishwe ama usivunjike moyo sababu ya vita. Zinakuja kukuinua, si kukumaliza. Hata kama zinakaa kubwa, hata kuziona na neno of God. Seme mko hivi na mimi namtazamia Bwana nipokee ushindi. As you gather here morning glory you pray. Sasa kuna jambo inatendeka somehow. Bwana atakuinua na utaona ushindi, useme haya ni Bwana ametenda. Huyu Daudi sababu ametiwa mafuta, walipokusanyika akawasaidia, akawa kiongozi wao, na akiwa kiongozi, simba anaongozanga simba, akiwa kiongozi wao, hata yeye wakati ambao amekimbia, mwishowe akiingia ufalme na wao wanakuwa mashujaa, mwishowe wanakuwa watu wakuu, wanakuwa watu ambao Si wa dhiki tena, watu ambao wamesahau historia yao, watu ambao wamesahau yale ambao walikuwa wanapitia, sababu wakati walikusanyika pamoja, mmoja anaweza akawa hata idea iko limited, lakini tukikusanyika pamoja tutapata idea. Tukikusanyika pamoja tukiomba maombi yatajibika kwa wepesi. Tukikusanyika pamoja tukimuita Bwana, jibu litakuja kwa haraka. Tukikusanyika pamoja, kama ilikuwa mnyonge peke yangu, napata nguvu, napata new skill. Bwana asifiwe sana.
Amen.
They gather together. Wakati hali ambayo pengine hakuna mtu mwingine angewapenda, angewapokea. Wakati potential iko hali ya kudidimia, lakini walipokusanyika pamoja, hiyo matumaini kidogo, kumbe ingekuwa jambo kubwa. Kumbe wale ambao wako wana jina wangetajwa kwa majina na si majina tu, yaandikwa kwa Biblia. Hata mimi na wewe tusome leo,
Amen.
na miaka ijao pia watakumbukwa milele, kwa sababu wakati walikuwa at a point of giving up, they got a revelation, they gathered together. Wakati ambao waliona wanaisha, walipata nafasi, wakatambua we can do something. Hatuhitaji kuishia kwa madeni, hatuhitaji kuishia maisha yetu yote kwa madeni, hatuhitaji kukaa maisha yote kwa dhiki, hatuhitaji kuendelea na kuja kuambia huu mwaka haufai kuendelea kukaa kwa dhiki, haufai kuendelea kukaa kwa madeni, haufai kuendelea kukaa kwa dhiki na uchungu.
Amen.
Gather together, pray, something will come out. Mwisho utaitwa shujaa mkubwa. Mwisho kile ambacho Bwana ameweka ndani yako kitatokea. Mwisho vita zote utazishinda. Daudi alipokusanyika na wao, hakuona udhaifu wao, hakuwaona wakiwa madeni, aliona kile kiko ndani yao na akaendelea kukichochea, akaendelea kuwafundisha. Na kutoka pale tunaambiwa, sikia, angalia, hatuambiwi Daudi aliwapigania wakapata jina. Tunaambiwa alifanyika tu kiongozi wao. In the process, ukiangalia kiongozi wao, what he carries, you can through assimilation you can grasp something, you can connect, you can the grace. Na kwa hivyo the grace of greatness, ile anointing. Hapa maandiko inasema Musa, Mungu anamwambia choose 70 men, now you put the portion of your, so as a portion of your spirit in them, ili ukiweka ile roho kidogo iko ndani yako watafanya kazi kama wewe. Na kwa hivyo Mungu acha kuna kitu nisema hapa. Sema kila mtu hapa naamini uko na smartphone, na hiyo smartphone uko na WhatsApp, the simplest. Hiyo WhatsApp uko nayo inaweza ukawa kila mtu ako na yake hapa, lakini huwa naamini, sijui vizuri, naamini hiyo icon ni moja iko mahali, huo watu tu wana download na inabaki pale, kila mtu anapata double portion, lakini haishi. Vile unatuma message, ukitumia watu 10 message itabaki tu kwa simu yako ile, si ni kweli?
Mm.
Hivyo ndivyo ile anaambiwa ile anointing, ile mafuta Bwana ameweka juu ya Musa, anaambiwa that spirit wakawie ili wafanye kazi. Na kwa hivyo inatoa kuna kitu nataka create hapa. Ile mafuta ambayo Samueli amutilia Daudi ya ushujaa, ya kuwa mfalme, ya ukuu ndani yake, the same duplicate to these people ambao wako in stress. At the end of it they shall be mighty. Na kwa hivyo sababu amekuwa kiongozi yao, wameweza kupokea kitu, kutapu something, kupokea kile ambacho amebeba. Na kwa hivyo mmoja ambaye alikuwa hajui kama anaweza, amejua Daudi aliua Goliathi. Ah, kumbe ulitumia strategy gani? Ni anointing ilikuwa juu yako. Ni Bwana aliniwezesha. Nilikuwa na mentality ambayo inaona ushindi, na wao wakaanza kuona ushindi. Uliua Wafilisti wengi, ulitumia strategy gani? Nilikuwa na imani na nilikuwa najiamini. Uliua dubu na simba. Ni akawaambia hakuna kitu special. This is how we do it. Na kwa hivyo wakati huyu peke yake amepatana na watu 800 akiwa na mkuki, Anajua kile ambacho kilikalianga kiongozi wangu Daudi hapa alinifundisha kiko juu yangu. That same spirit is upon me. Na akapigana mpaka akatokea pale na jina, akiwa watu 800 peke yake. Mwingine naye the same, anapigana peke yake mpaka kisu kimekatalia kwa mkono. Na watatu naye tunaambiwa naye alipatikana na jeshi yote ya Wafilisti akiwa peke yake, wengine walikuwa wameenda. Hakusema nimeisha, akaanza kukimbia. Akajua, I know I got something, I'm mighty. Na akachukua, akapigana peke yake akamaliza. Wale wengine wakija, they came to spoil. Akalinda shamba ya mndengu mtu mmoja. Naomba Bwana atakufanya mtu mkuu. Bwana akakufanya jeshi ya mtu mmoja. Ukisimama unasimama nafasi ya watu 800 ama 1000 peke yako. Na acha nikuonyeshe malizi yako. Tunaambiwa hawa watu hawakuwa watatu, walikuwa 400 mwanzo mwanzo. Lakini ukisoma hiyo chapter yote utapata around that 7 they became mighty. Lakini tunaambiwa hawa watatu, the mighty three, hawa ambao nimesema, at one point walisikia akisema nahitaji maji ya Wafilisti. They broke through the camp of the Philistines. Na wakaenda wakachota maji wakamletea. Imagine how people yani wamepita katikati ya watu camp, wakatoa maji hapo na wakaleta maadui. Ni sio kama unafikiria what strategy did they use? Lakini Daudi hapo yani akasema these people have risked their life. Akasema this is their blood, and he poured that water. Sasa nikwambie mtu wa Mungu, kwa ufalme wa Bwana, the kingdom is for fighters. Kama utapata any rank in the spirit, ni vita utashinda. Sema amen.
Amen.
Ni vita utapatana nazo, upambane na imani moja kwamba mimi ni mshindi na ushinde, na wewe utaona Bwana akikuinua. Kila vita ukishinda, wewe umeenda rank nyingine. Kila jambo umepambana, upambane, ushindane nao ushinde, wewe unainuka kiwango kingine. Amen. Na kwa hivyo they became mighty. Sababu number one, when they caught the spirit, hawakupumzika. Walikuwa tayari kufanya kazi, walikuwa tayari. Hakupatwa na jeshi akasema, oh, wenzangu wako wapi? Alijua I have something, hata nikiwa peke yangu. That is the spirit wa wale ambao wanashinda, wale ambao wanaenda mbali. Na kama wewe pia utashinda mambo yote. Hiyo kuna mama mmoja nilifanya witness hapa, alinifurahisha sana. Niambia mimi nilifukuza wanaume watatu wezi nikiwa peke yangu. Nikamwambia mama, nielezee ushuhuda ulifanyaje? Akaanza kunielezea. Akanielezea vile walikuwa wamefunga kila mahali. Na yeye akachukua makasi. Akadunga mmoja mgongo. Na akilia yule mwingine akija akamgonga. Sasa wakawa wamechanganyikiwa. Na akanielezea, nikamtia nguvu, nikamwambia wewe ni shujaa mkubwa. Hakuwa ameokoka. Na kwa hivyo kile ambacho kinafanyika ni kujua kwamba si hali ikitokea unasema mwisho wangu umefika. Ikitokea sema opportunity to show what I am. Na unatangaza kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Na utaona mambo makubwa yakitendeka. Wakati mwingine hata uhitaji kufanya mambo makubwa. You just need to be speed guided. Roho wa Bwana atakuweka kitu ufanye tu hata yenye ina maana, na kumbe inaleta mazao makubwa. Nilikwambia wakati nilikuwa nimezungukwa na wale wezi wamenishika, I just shouted Jesus, and that's all. Na wote wakatawanyika, sababu mtu ameshout, na si shauti ya kelele, ameshout sauti ikasikika mahali in the realm of the spirit. Kwa hivyo ukiwa shujaa, ukitembea na Bwana, mambo mengine utafanya italeta matunda makubwa. Hata wale wengine wakifanya yenye ionekani kama inaweza zalisha. Why? Sababu Roho wa Bwana ndiye amekuprompt kufanya hilo jambo. Sema amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, ukatufanye kila mmoja wetu kuwa shujaa Kwa hii nchi, kwa hii dunia. Chochote tufanye tukafanikiwe na tukaone ukuu wa Bwana siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri. Special seed, fungu la kumi. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 99 1070, account 2A Nyali West. Mtolee Bwana, naye Bwana akubariki. Kama uko na special seed pia utaleta. Oh, Jesus. Niyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, bariki kila mtoaji, bariki watu wako wote Bwana ambao wamekuwa kwa hii nyumba, pasiwe ambaye atakuwa mnyonge, wakafanyike wakuu kwa nchi kwa utukufu wa jina lako. Bariki matoleo yetu Bwana, kupanua mipaka yetu kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Bwana akubariki. Kwamba tuko na Grace Hour hapa leo Thursday.